Wakubwa.
Maana yake
Tuna ugeni leo, umeona ugeni huu? Wamefikia hapa hoteli, wamechangia vitu hapa, wametuma vitu hapa, walikuwa ugeni hapa. Yanga na ugeni hapa.
Na hoteli mchezaji mmoja kwa siku 600,000.
Waambie Simba wenzio kuelekea michezo ya kimataifa tuwaache na nyinyi moi familia.
Tuambie Simba uwanjani waje kwa wingi.
Mashabiki wenzenu namna ambavyo
Na pira hili biliani, pira hili lonyooka.
Ndio kubwa.
Sio unaingia uwanjani unasema mimi nashukuru bana pointi 3.
Yeah.
Njoo uwanjani, toa hela yako, pesa uliotoa, umefurahi. Sio uwanjani dakika 80 unasusa. Kaa angalia mpira mpaka mwisho. Kama vile Simba. Na raha ya Simba bro, ukija uwanjani mpira unaangalia dakika ya mwisho mpaka ya mwisho. Unasikia raha.
Utamu.
Njoo kwa wenzetu. Wanakaa hosteli.
Boarding.
Hivi unajua chanzo cha Morrison kule hapataki?
chanzo ni nini Isa?
Kazoea huku. Huku Banda aka Mbezi Beach. Sako Mbezi Beach. Mkude anakaa Mikocheni. Sasa kule kabla ya hosteli Fei alikuwa anakaa Kigogo. Akaona mara mbili TV yake zimeibiwa mara mbili. Akaona sasa roho yangu sasa wanataka roho yangu hao.
Na amefunga mlango.
Nduki Zanzibar.
Kwa sababu kule kambini kule ambao wako boarding.
Hosteli.
Unamaanisha Vic Town, si maana yako hiyo?
Kule hata mchezaji akitaka kwenda chooni ambao msindikizane.
Boarding.
Vinginevyo vyo vina majini.
Kwa sababu kwanza no network. Nyumba ya tajiri. Kuanzia kocha mpaka player. Wakasema hii sabuni wananunua lile roba lile.
Moya.
Wanagawana roba la sabuni. Saa 62.
Unachota na mkono.
Wewe player choni hapa, sabuni hapa. Simba mambo hayo hamna kaka.
Chooni
Sima mambo hamna.
Watu wamepanga huko.
wanasindikiza.
Unaambiwa mazoezi saa 11 kamili.
Basi mtaua bendi inatosha sana jamani.
Sio tutaua, waambie, waache, watie aibu bana wewe.
Sawa Isa, sawa.
Watie aibu bana wewe.
Tutawaambia.
Sisi tunaumia sana bana sisi.
Asante sana, asante sana.